Comrade Nkosazana Dlamini Zuma received 2261 votes, and Comrade Cyril Ramaphosa received 2440 votes.
Makamu Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amechaguliwa kiongozi wa chama tawala cha African National Congress ANC siku ya Jumatatu baada ya uchaguzi uliokuwa na ushindani mkubwa na matokeo ya karibu kabisa. Wafuasi wa ANC wanasherekea ushindi huo. Matokeo hayo hivi sasa yanaweka mwelekeo wazi wa nchi na chama kilichogubikwa na kashfa za rushwa na mivutano ya ndani kilichoongoza nchi hiyo tangu kuchukua utawala walio wengi miaka 23 iliyopita. Ramaphosa mwenye umri wa miaka 65 aliyekuwa mwanaharakati na kugeuka kuwa kiongozi wa chama cha wafanyakazi na baadaye mwanasiasa na mwanabiashara na sasa mojawapo ya matajiri wakubwa wa Afrika Kusini, huenda basi akawa rais wa taifa hilo tajiri la Afrika akikamilisha ndoto yake. Ramaphosa alimshinda mpinzani wake Bi Nkosazana Dlamini Zuma mwenye umri wa miaka 68 kwa kura 176 tu kati ya kura 4708 zilizopigwa na wajumbe wa ANC mjini Johannesburg. Bi Zuma alikuwa mke wa zamani wa Rais Zuma, waziri na mwenyekiti wa Umoja wa Afrika AU. Uwezo wa kisiasa wa Ramaphosa umedhihirika kwa miongo kadhaa sasa, akitumia ujuzi na maarifa yake kutanzua mizozo ya wachimba migodi. Alipokuwa mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi za migodi, aliongoza pia mazungumzo ya kunyakua uhuru kutoka kwa wazungu waliokuwa wachache na kumpelekea Rais Nelson Mandela kuingia madarakani akikiongoza chama cha ANC katika uchaguzi wa kwanza wa mwaka 1994. Mandela alimtaka Ramaphosa kuchukua nafasi yake, lakini alihimizwa kumchagua Thabo Mbeki na kundi la viongozi wa ANC waliopigana dhidi ya ubaguzi wa rangi kutoka nje ya nchi. Ilimchukua zaidi ya miongo miwili kwa Ramaphosa kupata tena nafasi ya kugombania kiti cha wenyekiti wa ANC na huenda akachaguliwa rais baada ya uchaguzi wa mwaka 2019. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.